Wala naye yuko hapa kuhakikisha kwamba anakwenda kuipambania. Nani atakwenda kutoka hapo kesho kwenye mechi kubwa, mechi ya kimataifa, mechi kubwa ya kimataifa ya kirafiki? Ni Gor Mahia ama ni mnyama Simba Sports Club? Kesho atakwenda kutikisa ndevu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na nikwambie tu na hapa Ladack Chasambi, mchezaji ambaye alikuwa winga lakini sasa hivi anaenda kama fullback, naye akipasha hapa. Yote hii ni formation ya mwalimu kocha Fadlu Davids ikimtaka acheze kama fullback, lakini yuko Rushine De Reuck huyu hapo, naye moja kati ya defender ambaye atakuwa katika eneo la ulinzi pale kati, kwa maana anaweza kucheza na Abdulrazak Hamza au Inspector Chamou Karaboue. Yes, ni kikosi hiki hapa zungumzia Shomari Kapombe, Baba Esther, lakini mmoja kati ya mchezaji mwingine anayekosekana ni Musa Pinpin Kamara, naye sio sehemu ya kikosi hiki ambacho kikifanya mazoezi hapa, lakini nyota wengine ni hawa hapa, isipokuwa wale ambao wanatumikia timu za Taifa Stars. Ubaya ubwela ndiyo kauli mbiu kuu ya wanamsimbazi hawa. Kwa Mkapa hatoki mtu, slogan ambayo imezoeleka sana kutumiwa na miamba hii kutokea pale Kariakoo. Ni Simba mnyama akienda kuzitikisa nyavu hapa, akienda kuzitikisa nyasi hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni. Benchi la ufundi liko hapa likiteta mawili matatu na kuangalia ni namna gani ambavyo wachezaji wakijifua kuhakikisha kwamba wanakuwa hapa. Mwanamichezo, nikwambie tu kwamba ndio dimba ambalo litakwenda kutumika katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, kwa maana ya mchezo wa ngao ya jamii. Tutakwenda kushuhudia uwanja huu, pichi hii ikitumika katika siku ya tarehe 16. Ni mnyama ama ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans itakwenda kuumana katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa stori kubwa ni Simba Day, nguvu moja 2025. Endelea kutazama mazoezi haya na ujionee kiufundi zaidi kutoka kwa wachezaji hawa na benchi nzima la ufundi.
Unanitikisa.